Mheshimiwa Rais wangu, kiongozi wetu mkuu, kwa hili nisamee, niruhusu niseme ukweli. Lugha ya picha, tukikuona na tuzungumze na Watanzania, tukikusikia kauli zako kupitia makanisa, tulikusikiliza na tukakuangalia ukizungumza na majenerali wa jeshi, tumesikiza maelekezo yako ya mara kwa mara, tunakuona rais wetu bado uko katika kitu ambacho wazungu wanakiita the state of denial. Bado hujalitambua tatizo au pengine uzito wa corona. Yawezekana unalazimishwa tu, lakini wewe binafsi lugha yako ya picha haitupi amani kwamba rais wetu anaona uzito wa tatizo hili. Sasa sina uhakika, nimekuomba msamaha, unisamehe hapo nikwambie, sina hakika ni wasaidizi wako hawakuambii au pengine kuna nguvu nyingine zinazokuambia Mheshimiwa Rais wetu hao huko nchi za nje ni watu hawana akili timamu, kwa sababu wewe ndio baba wa taifa, wewe ndio mfariji mkuu, wewe ndio mtoa tumaini la kwanza. Hatulisomi hilo kwa matendo na kauli zako. Na rais wetu, ulivyokutana na vyombo vya habari na ulinzi na usalama nyumbani kwako Chato kule mkoani Geita, mambo kadhaa yasiyo ya kawaida yalijitokeza, na ndio kauli ya mwisho iliyotolewa na rais wetu, na ndio leo mimi nimeamua nawe niizungumze na nizungumze na taifa ya kile ambacho mimi na viongozi wenzangu waandamizi ndani ya chama wamekiona. Tukatafakari, tukaanalyze kwa wiki nzima, tunashauriana, tukaona hapana, tutoke tuseme. Sasa tuliona nini katika kile kikao cha bwana mkubwa na majenerali wa jeshi? Kwanza, alikuwa jambo la kawaida sana kumwona rais akiongea na vyombo vya ulinzi na usalama mambo yanayohusu sayansi na utabibu. Nilitegemea rais wetu angezungumza na viongozi wetu wanaosimamia swala hili, mambo yanayohusu janga hili, na viongozi wetu wa ulinzi na usalama na rais, basi vikao vyao vinakuwa ni vingine ambavyo najua wanavyo mara kwa mara vya siri. Lakini corona, rais anazungumza na majenerali. Siku hiyo rais aliwaondoa kazini wataalamu wawili muhimu na wazoefu katika Wizara ya Afya. Hawa ni katibu mkuu wa wizara, daktari wa binadamu huyu Mama Zainab Chaula, ambaye amehamishiwa wizara isiyohitaji utabibu. Katibu mkuu ameondolewa. Lakini haikuishia hapo. Mganga mkuu wa serikali, Chief Medical Officer, mtaaluma mzuri tu, mzoefu wa miaka mingi, Profesa Bakari, naye tuliambiwa ameondolewa kwa sababu muda wake wa kustaafu umefika. Sasa ni kweli rais ana madaraka ya kuwaondoa, kufukuza, kuhamisha, lakini busara zetu za kawaida zinatuambia si kawaida sana kwa majenerali kubadilishwa katikati ya vita, kwamba hawa wanajua background yote nchi ilipo kikorona corona, lakini rais anamuondoa madarakani. Hawa ni madaktari. Mganga mkuu wa serikali ambayo kwa vyovyote amefanya mawasiliano ya kitaifa na kimataifa na watu mbalimbali kuhusu jambo hili, naye ameondolewa ofisini, amestaafu. Nchi kama Marekani, Uingereza, Uhispania na mataifa makubwa yanaita mpaka wastaafu wa kada ya afya, wauguzi na madaktari warejee ofisini, warejee kazini ili waweze kusaidia kupambana na janga. Lakini sisi Tanzania, watendaji wakubwa wawili wa serikali wanaondolewa katika Wizara ya Afya, na mmoja anaambiwa staff kabisa, huyu ni mganga mkuu wa nchi ambaye mipango yote ya utabibu katika nchi Anaijua. Uwezo wetu wote wa ndani, wa mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, anaujua. Unawaondoa watu hawa katikati ya janga la corona. Hapana, rais, kuna kitu hakijakaa sawa. Lazima tuseme, japo ni mamlaka yako, lazima sisi wengine tuone hapana, tuna smell red kwamba kuna kitu hakiko sawa sawa. Lakini zaidi ya hapo, rais alipingana hadharani na takwimu zinazotolewa na wasaidizi wake walio mstari wa mbele katika vita hii. Hawa ni pamoja na waziri mkuu, waziri wa afya na naibu wake, watendaji wakuu wa wizara, kwa mfano katibu mkuu na mganga mkuu wa serikali walioondolewa. Wakati ule wizara ilikuwa imesema walikuwa tuna waathirika 284 na ikatangaza kwamba waliofariki walikuwa ni 10, waliopona walikuwa 11. Lakini rais akasema hapana, yeye kwa mujibu wa taarifa zake yeye waliopona ni zaidi ya 100. Tunatamani waliopona wangekuwa 1000, Mheshimiwa Rais. Tunatamani wanaopona wawe wengi sana. Lakini tusilazimishe watu wanapona ili kuidanganya dunia. Wataalamu wetu wa afya uliowapa mamlaka wanatupa takwimu zao. Wewe rais unatuambia una takwimu nyingine. Sasa hiyo tuna serikali moja ama tuna serikali mbili? Lakini kwa muda kuanzia tarehe 22 mpaka leo serikali haikuwa yatoa takwimu yoyote ya maambukizi mapya. Namshukuru waziri mkuu leo angalau ametoa taarifa. Japo taarifa hiyo, hizo figa anazosema waziri mkuu sisi tunazipinga kabisa, hazina ukweli. Kwamba yani wiki nzima hiyo wamekufa wagonjwa 6 wa corona. Are you serious, Mr. Prime Minister? Are you really serious? Watu wanazikwa kila mahali na serikali. Tunaona mochwari zimejaa, tunajua. Hospitali zimejaa, tunajua. Leo mnatupa figa kama watoto wadogo? No, no, hiyo tutakataa. Viongozi wetu, tupeni taarifa za kweli. Kwa hiyo maambukizi yapo na yako kwa kasi kubwa. Tukificha ugonjwa, vifo vitatuumbua. Tuseme ukweli, dunia ione Tanzania iko shida, ije tusaidie. Hatuna uwezo wa kupambana na corona wenyewe. Huo ndio ukweli. Hatuna uwezo wa kupambana na corona wenyewe. The only way tuta-attract mataifa yatuletee madaktari, wataalam, vifaa vya kupimia na misaada mbalimbali ni pale tutakapowaonyesha ukubwa wa tatizo letu. Sisi tunaficha, tunafanya siri ukubwa wa tatizo letu. Hatuko tayari kufa, Mr. President, hatuko tayari kufa, Mr. Prime Minister. Tunataka mseme ukweli ili dunia ije tusaidie, kwa sababu sisi uwezo wetu wa ndani, serikali yetu mmeshindwa kutusaidia. Hatuwezi kusaidiana wenyewe kwa wenyewe tukiwa ndani. Tunahitaji external force ije iliokoe taifa la Tanzania. Tunaitaka WHO ione Tanzania kama special area ya kupeleka misaada ya dharura. Na Tanzania ni mshiriki wa Umoja wa Mataifa, ni signatory wa treaties za kimatibabu ya kidunia za Umoja wa Mataifa. Kama memba wa WHO, WHO inapotangaza janga la kidunia, masharti kwa nchi mbalimbali ni pamoja na kutoa takwimu ambazo ni za ukweli. Sasa sisi tunatoa takwimu za uongo. WHO wanatushangaa sana. Tuna violate hata sheria za kimataifa za WHO kwa kuficha taarifa za ukweli. Hatuwaangamizi wa Tanzania, sasa tutaangamiza na mataifa mengine. Tutakatisha uwekezaji ndani ya siku za usoni kwa sababu watu hawataiamini Tanzania, kwa sababu tunaficha siri za ugonjwa ulio hatari duniani. Lakini rais wetu katika kile kikao na majenerali wetu alionekana kwa kiwango fulani kupuuza maelekezo ya wataalamu, ikiwemo fumigation, ujinga mtupu, karantini. Sasa karantini watu wasikae siku 14. Mheshimiwa Rais, haya ni maelekezo ya WHO. Watu wanasayansi, wanazuoni waliokaa wakaresearch, wakatushauri. Tuna sababu gani ya kuzibeza? Lakini rais alionekana kukwazwa zaidi Na uchumi, na alisisitiza tena kuhusu uchumi kwamba hawezi kuifunga Dar es Salaam, hawezi kuzuia shughuli za kiuchumi, mikusanyiko iendelee, lakini kwa umakini. Nchi za wenzetu wamefunga mikusanyiko ambayo sio makini. Tuna njia, tunaweza tusifunge 100% lockdown, lakini kuna njia serikali inaweza ikazilazimisha, kwa sababu wananchi ambao tunafikiri tunawalinda kwa kuwatetea, hawa hao ndio wanaenda kufa kesho, ndio sisi ambao tunakufa. Kwa tuangalie jamani, tufe ama tupate shida kwa wiki ama wiki mbili au wiki tatu, lazima tuweze kupata suluhisho hapo, otherwise ili hii kasi ya kuzikana itakuwa kubwa sana. Lakini la mwisho ni kwenye hoja hiyo, serikali, rais alisema bwana, wakuu wa majeshi mko hapa, kuna mambo watu wanasema sema huko, msishangae kesho Mbowe mkasikia Mbowe tayari kesho niko nguvuni, kwa sababu nimesema mambo ambayo serikali haitaki niseme. Mimi ni lazima niseme kwa sababu siko tayari kufa. Lazima niseme kwa sababu siko tayari kufa, na siko tayari kuona Watanzania wenzangu tunakufa bila sababu za msingi. Tufe wakati ni lazima sana tufe, lakini wenzetu wenye mamlaka wanaposhindwa kuchukua tahadhari za kutosha, lazima sisi tuseme, na lazima tuseme kwa sauti kubwa sana. Sasa hiyo ndugu zangu, wakati serikali ikiendelea kuweka usiri mkubwa wa maambukizi na vifo, nchi tunashuhudia ongezeko la vifo vya watu. Jamani, watu wanakufa. Tuna misiba mingi na misiba mingi inakuja. Kama mpaka leo hatujajifunza, basi sisi Watanzania tuna laana. Kama mpaka leo kuna mtu bado anafikiri corona ni utani, basi sisi kama taifa bado tuna laana. This is a very, very, very serious pandemic. Sasa ushauri wetu katika serikali ni nini? Rais wetu na serikali yake yote wasione aibu kutoa kwa umma na dunia taarifa za ukweli kuhusiana na maafa haya. Mr. President, sio wewe uliozaa corona, sio chama chako kimezaa corona. Wajibu wako wewe, serikali yako na chama chako ni kutushirikisha wengine wote tuweze kudhibiti maafa haya, na tungeweza kusaidiana na kujiona vile vile kwamba Tanzania ni sehemu ya jamii ya kimataifa, tushirikishe na mataifa ya wenzetu. Kwa hiyo tunakushauri Mheshimiwa Rais, usione aibu kwa swala la corona, kwa sababu tunachokipata sasa ni fedheha zaidi hata ya aibu. Pili, kuendelea kuficha kama inavyofanyika sasa kunasababisha taharuki kubwa sana sana kwa wananchi. Tatu, usiri katika jambo hili unaondoa ufahamu, yani unaondoa awareness, na hivyo kuongeza kwa kasi ongezeko la maambukizi. Watu wanaposikia wamekufa watu 16 tu, sema sasa what this so panic? Kwa nini tuna panic? Kama siku zote hizo wamekufa watu 16, Marekani wanakufa watu 3000 kwa siku, sisi wanakufa watu 16, what's the big deal? Watu wanaona ni kitu chepesi. Hata roho moja kwetu ni kubwa sana. Hata roho moja kwetu ni kubwa sana. Kwa hiyo awareness, unavyonyima watu awareness kuona the magnitude of the problem, unatengeneza mazingira ambako watu wanaona wana laissez-faire, wanakuwa laissez-faire, kama wanapuuza yale mambo. Kwa hiyo matokeo yake maambukizi yanakuwa yanaongezeka kwa kasi zaidi. Na viongozi wa serikali watambue vile vile kuwa usiri unaosababisha vifo vya halaiki chini ya mamlaka yao hutafsiriwa kama ushiriki wa mauaji na ni kosa la uhalifu dhidi ya binadamu katika mahakama za kimataifa. Tunaomba tusifike huko. Tukiruhusu watu wetu wakafa sana bila sababu, kuna siku tutakuwa answerable. Si lazima kwa mahakama za Tanzania, kwa mahakama za kimataifa. Sasa kila mwenye mamlaka na madaraka, hebu ayatumie vizuri, ili asije kuwa siku za usoni anakwenda kuwa mhanga wa mahakama za kimataifa kwa kufanya matendo ama kutumia ofisi kufanya makosa dhidi ya ubinadamu. Wananchi wanastahili kupata taarifa za kina kama inavyoelekezwa na katiba ya nchi. Information ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Sasa kutokana na unyeti wa hoja inayoizungumza sasa hivi, sisi kama chama tumetafakari sana. Tunawezaje kuwa ni sehemu ya kushiriki Kujenga awareness ya nchi kuhusu ukubwa wa tatizo. Sisi hatuna mamlaka ya dola, lakini tuna mamlaka ya kijamii. Tuna haki ya kugombania ama ya kupigania uhai wetu. Tunapoona wenye dhamana ya kulinda uhai wetu pengine hawako 100%, ni wajibu wetu vile vile tufanye jambo. Na mwishoni mwa mazungumzo yangu na ndugu wananchi wenzangu, nitaeleza vile vile sisi wote kama taifa tuchukue hatua gani mbali ya hatua za kiserikali. Hizo nitazieleza. Kwa hiyo huku tukitambua umuhimu wa taarifa na tena tukitambua usiri mkubwa wa serikali wakati huu, na tena tukijua ukweli na uwazi utatuweka na utaliweka taifa katika kuelewa na hivyo kuchukua tahadhari stahiki, sisi kama chama tutafanya yafuatayo. La kwanza, tunatangaza kuunda Chadema COVID-19 Advisory Task Force. Hii ni kamati maalum itakayoongozwa na katibu mkuu wa chama. Chadema COVID-19 Advisory Task Force. Namba ya mawasiliano yani hotline itakuwa 0744 44 69 69. Narudia, namba ya mawasiliano hotline itakuwa ni 0744 44 69 69. Namba hii itakuwa namba ya WhatsApp tu, haitapokea simu za kawaida, itafanya mawasiliano kwa njia za WhatsApp tu. Taarifa mbalimbali za picha na maandishi zinaweza kutumwa kwenye namba hii. Taarifa mbalimbali za picha na maandishi zinaweza kutumwa kwenye namba hii. Kamati kama hizi za COVID-19 Advisory Task Force zitaundwa na kuongozwa na makatibu wetu wa chama wa ngazi mbalimbali. Tumeanzia taifa, ndiko kwenye makao makuu. Tutakuwa na kamati katika kanda, tutakuwa na kamati katika mikoa, katika wilaya, katika kata, katika vijiji, katika vitongoji vyetu na kwenye misingi ya chama chetu kule chini kabisa kwa wananchi. Wajibu wa msingi wa kamati hizi ni kukusanya taarifa za vifo vyote katika maeneo yao ya uongozi kwa utaratibu utakaotolewa na mwongozo, utakaowekewa mwongozo na katibu mkuu wetu wa chama. Naomba nirudie. Wajibu wa msingi wa hizi COVID-19 Advisory Task Forces ambazo zitaundwa na makatibu wa chama kuanzia taifa mpaka ngazi ya chini kabisa kwa wananchi ni msingi, kule kwenye misingi ya chama, ni kukusanya taarifa za vifo vyote katika maeneo yao ya uongozi kwa utaratibu utakaotolewa mwongozo na katibu mkuu na kuziwasilisha kwa ngazi ya juu yake ya uongozi na kwa mtiririko huo huo hadi kufika ngazi ya katibu mkuu wa chama taifa. Kila kiongozi wa msingi wa chama watambue uhai wa Watanzania si jambo la masihara na wawe tayari kuulinda kwa gharama yoyote kadiri iwezekanavyo. Wanachadema wote tukatae kuficha ukweli kuhusu ugonjwa ili tuepushe vifo visivyokuwa vya lazima. Hili ni jambo la msingi. Sisi kama chama tutaanza kuratibu idadi ya watu wetu wanaokufa maeneo yote ya nchi. Na tuna uwezo sisi kama chama tumejenga mtandao nchi nzima. Chadema iko kila mkoa, iko kila wilaya, iko kila kata, iko kila kijiji, iko kila kitongoji cha nchi hii. Kwa hiyo tuna uwezo wa kupashana habari. Tunaomba taarifa hizo zitatolewa mwongozo katika masaa 24 yajayo na ofisi ya katibu mkuu, na tutashusha maelezo chini namna ya kupata hizi taarifa na kuzifikisha chama, na takwimu hizi zitatugaidi sisi kama chama kujua namna bora ya kutoa ushauri Na kusaidia kwa kuona ukubwa wa tatizo, kwa sababu wenye mamlaka ya kutoa taarifa hawatoi taarifa, na wakitoa taarifa wanatudanganya. Tumechoka kudanganywa, tutatafuta taarifa na sisi za kwetu. Jambo la nane katika mambo yanamalizia malizia sasa, serikali imekosa mkakati wa makusudi wa kulinda watumishi wa kada ya afya ikiwemo madaktari na wauguzi dhidi ya maambukizi. Katika vita dhidi ya corona, ndugu zangu wa Tanzania, askari wetu walio mstari wa mbele ni wataalamu wa kada ya afya inayojumuisha madaktari, wauguzi, lab technicians na wengine wengi. Hawa wanafanya kazi ngumu ya kuokoa maisha ya watu wetu wakati wao wenyewe wakihatarisha maisha yao. Huo ndio ukweli wa hali halisi ilivyo. Cha kusikitisha zaidi kwa sasa, hofu ni kubwa sana kwenye kada hii ya watumishi. Wengi hawana vifaa vya kujilinda PPE, hali inayopelekea wauguzi na madaktari sasa kuwakimbia wagonjwa, sio wa corona tu, bali wote, kwani si rahisi kuwatambua walioathirika, kwani hatuna mkakati wowote wa kuwapima na kuwatenga wale ambao tayari wameshathibitishwa kuathirika. Sasa hili jambo natambua vile vile kwamba Mheshimiwa Waziri katika mkutano wake na viongozi na makundi ya wataalamu wetu wa madaktari na wengine wamelizungumza jambo hili kwa msisitizo mkubwa sana, na natambua kwamba waziri ametoa habari njema kwamba serikali imeshaagiza vifaa vya kutosha PPE na vinategemewa kufika nchini wakati wowote. Hii ni taarifa ni nzuri, lakini ya kusikitisha sana kwamba hadi juzi tarehe 27 waziri anazungumza na wataalamu wetu wa afya, kulikuwa hakuna vifaa vimeagizwa vya PPE. Ndio vimeagizwa, vinategemewa kufika wakati wiki hii, lakini hatuambiwi vile vile ni vifaa vingapi. Ila waziri anasema vinatosha kwa mwezi mmoja. Vinatosha kwa watumishi wa Muhimbili, kwa watumishi wa Mloganzila, kwa watumishi wa Dar es Salaam, ama ni kwa watumishi nchi nzima. Na anasema wamepata fungu lingine la fedha la bilioni 9 sijui na pointi 6. Kwa hiyo wamezipeleka Medical Supplies Department na ili waweze kuagiza. Yaani bado tunafikiria kuagiza, sio kwamba ziko nchini, na tulikuwa tuna muda wote wa kujiandaa na janga hili. Sasa ushauri wetu wa serikali ni nini? Kasi ya maambukizi kwa sasa inahitaji kada hii ya wataalamu nchi nzima ipatiwe vifaa na mavazi maalum ya kuwakinga na maambukizi wawapo katika huduma. Vifaa hivi hujulikana duniani kote kama PPE, yani Personal Protection Equipment. Tuiambie serikali kupeleka pesa MSD kuomba kuagiza sasa hivi ndio MSD waagize, tunachelewa. Serikali rais, zungumza na rais wa China. Rais wetu, kaa kwenye simu, zungumza na wenzako wa nchi nyingine. Waambie madaktari wangu huku wataambukizwa, watakufa. Nipelekeni vifaa kwa dharura. Chukua ndege ya Tanzania hapo, ipeleke Russia, peleka China, ikachukue PPE equipment, okoa madaktari, okoa wauguzi. Waziri, unazungumza habari ya kupata bilioni 9 uzipeleke MSD ndio vifaa viagizwe, sijui vije na meli. Ndege zimepaki hapo airport. Chukua ndege iruke, unakwenda kuagiza kwenye kiwanda cha nani? Viwanda vimefungwa. Uingereza ni majuzi kama wiki moja imepita, wamepewa PPE equipment hizo 400,000 kutoka serikali ya Uturuki. Sasa hivi hili janga sio la kununua na kuuza, ni kusaidiana. Ukitoka ukaeleza ukubwa wa tatizo la nchi yetu, rais wetu kuchukua simu, zungumza. Zungumza Kiingereza, zungumza Kiswahili, zungumza lugha yote unajua. Na wewe mheshimiwa rais wetu ni mtaalamu mzuri sana wa lugha mbalimbali. Zungumza hata Kisukuma, Kichaga, wewe zungumza tu. Watatafsiri wengine, wataelewa huko kwamba tuna shida. Ndege zetu zikachukue vifaa viletee, tuokoe madaktari wetu. Waziri anatuambia mmepata bilioni 9 leo, kwa hiyo mnapeleka MSD ndio viagizwe, madaktari wetu wanasubiri kufa. Na vifaa hivi vinatolewa kwa utaratibu gani? Uwekwe wazi. Vifaa hivi visitolewe kwa vituo vinavyohudumia janga la corona pekee, bali vituo vyote vinavyotoa huduma za afya nchi nzima, vikiwemo vya watu binafsi na taasisi binafsi. Hii ni kwa sababu kwa kiwango cha maambukizi yalivyo sasa, tofauti na pale mwanzoni, waathirika wamesambaa nchi nzima na wengi hawajitambui. Kwa kila mmoja yuko at risk. Na kwa kadiri iwezekanavyo, ushauri wetu mwingine, watumishi hawa wa kada ya afya hususan wale wanaoshughulikia moja kwa moja na wagonjwa wa corona, wapewe makazi maalum yaliyotengwa ili kutoa amani kwa familia zao hadi pale janga hili litakapopunguza kasi ya kusambaa. Ushauri mwingine tunaotoa sisi kama Chadema watatu, serikali iajiri angalau kwa muda maalum wataalamu wa afya ambao hawana ajira na waliostaafu wakiwemo wataalamu wa epidemiology kusaidiana na waliopo. Huo ni ushauri mwingine ambao tunaotoa. Hilo nilikuwa nalizungumza hapo nyuma kidogo, ndio hili sasa la tisa, kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano na rais wa Zanzibar waje mstari wa mbele katika kusimamia jambo hili. Rais wetu yuko Chato. Hamjatuambia kwa nini rais wetu yuko Chato. Serikali atuambie. Tunamsubiri msemaji wa serikali atuambie why our president is in Chato. Kama rais wetu hayuko timamu, mtuambie rais ana tatizo kidogo la kiafya. Kama ameamua tu kuchukua likizo, basi mtuambie. Huyu ni mkuu wetu wa nchi. Nchi inakuwa sensitive sana kipindi hiki ambako mkuu wetu, amiri jeshi mkuu, hatumuoni kwenye front line. Tunaingia woga kidogo. Kwa hiyo tafadhalini sana sana sana, rais wetu come kwenye forefront. Kuna maswali ambayo Watanzania watataka kuyajua. Tupe tumaini wewe. Wewe ndio wenye maamuzi ya mwisho. Huyu waziri wa afya maskini ya Mungu tutamuonea bure tu. Hana maamuzi. Hata waziri mkuu uwezo wake wa maamuzi una kipimo, lakini wewe rais wa nchi, wewe ndio absolute power katika nchi yetu. Come forward, lead hii vita. Take your nation to safety. Sail this nation to safety, to safety zone, please. Kwa hiyo hilo tunamwomba rais wetu aje na mwenzake rais wa Zanzibar. Tunamwona waziri wa afya wa Zanzibar Mheshimiwa Ahmad Rashid, wanajitahidi sana, maskini ya Mungu, wanafanya kazi kubwa, tunawashukuru na tunawapa pole sana. Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri Mkuu Majaliwa, tunakupa pole sana. Lakini bwana wakubwa zetu hawa, wakubwa wetu wenyewe top top hawa, watoke watuambie where are we and where they are taking us. Kwa hiyo ndugu zangu, nilisema hilo nilizungumze. Viongozi wakuu waseme. Tumeona mataifa mengine viongozi wanasema, wanatoa taarifa za nchi zao. Haya mambo kujulikana duniani na kupata msaada na attention ya dunia, strategic lobbying za kidunia zinapelekea watu wetu waseme, tutoke tuseme. Tuna taarifa za ndani ya serikali kwamba kuna kazi kubwa zinafanywa huko ndani ya serikali kutafuta fedha kutoka Benki ya Dunia, kutoka IMF na nini. Tunajua vinafanyika, lakini havifanyiki vya kutosha. Tunataka wakubwa wetu, bwana mkubwa rais asimame, aitangazie dunia matatizo, aongee na marais wenzake. Tumeona rais wa Afrika Kusini anazungumza na Trump wa Marekani, Uhuru Kenyatta wa Kenya, wanazungumza dunia nzima na pay attention. Watu wanaona hizi nchi ziko serious. We want our president as well kuwa katika sehemu. Tumeona marais wa nchi za Afrika wanafanya mikutano ya teleconference na video conference. Rais wetu hayupo huko. Kwa nini tunajitenga na dunia? Tunaitaka rais kipindi hiki atuonyeshe, na sisi tutamsaidia, wala asione aibu katika hili. Tunajua ana uwezo wa kufanya na kuisaidia nchi. Rais, please come forward, saidia kuokoa taifa. Kwa hiyo ushauri wetu ndio huo. Rais wa Jamhuri na mwenzake wajitokeze, Tuongeze mshikamano katika jamii, jumuiya ya Afrika Mashariki. Rais wetu ni mwenyekiti wa SADC. Take action Mr. President. Wewe ni rais mwenyekiti wa nchi za SADC. Hatujaona leadership ya Tanzania katika kuwa mwenyekiti wa SADC ikijaribu kuepusha maambukizi katika hizi nchi. Tuna mkakati gani wa kushirikiana na Afrika Mashariki? Inakuwa kama vile corona imetudisintegrate, imetutenga. Kenyatta anafanya vikwake, Mzee Museveni anafanya kikwake, Kagame anafanya kikwake, Tanzania na sisi sijui tunafanya kivipi, sina uhakika sana. Lakini angalau wenzetu tunaona wakifanya kazi hizi zikiwa shirikishi. Sasa ni doa kubwa sana kwa nchi yetu kuendelea kufanya tunaishi in isolation. Tuangalie WHO anatuambia nini. WHO ni watu muhimu mno kwenye janga hili. Wanapoona tunakiuka masharti ya msingi ya kutoa taarifa za ukweli wa janga, WHO wakitu red label, ni tatizo kubwa sana sana kwetu. Kwa hiyo nimalizie kwa kutoa rai yetu kama chama kwa Watanzania wenzetu wote. Ndugu wananchi na Watanzania wenzangu, Jambo moja ni la msingi sana la kutambua kwamba hili janga ni serious. Yako mambo ambayo serikali yetu itaweza kufanya na yako mambo ambayo serikali yetu haitaweza kufanya. Lakini hata serikali yetu ingekuwa tayari kufanya kwa kiwango gani, na hata ingekuwa ina vifaa na fedha na wataalamu kwa kiwango gani, at the end of the day, wewe mwenyewe binafsi kama Mtanzania, kama binadamu yeyote wa chama chochote, wewe ndo the first line of defense. Yaani mtu wa kwanza wa kujikinga sio serikali yako, ni wewe. Hata serikali ikupe kila kitu, kama ukiamua kuwa mzembe kutokujilinda wewe mwenyewe, utaliletea taifa lako na watu wengine na ndugu zako maafa makubwa. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo naomba Watanzania wote mlitambue ni kwamba kila mmoja atafute mbinu ya kujikinga yeye binafsi na maambukizi haya. This is key. Kila mmoja akichukua tahadhari. Tumeambiwa tunawe, kweli tunawe. Wale wenye uwezo wa sanitizer tumeambiwa tutumie sanitizer, kweli tutumie sanitizer. Tumeambiwa tusisongamane. Wewe kama unakuwa na kiburi, unafikiri maisha yako ni yako kwenye mikono ya Rais Magufuli au ya Waziri Mkuu Majaliwa au ya Mbowe wa Chadema, unajipeleka kwenye mikusanyiko bila sababu ya msingi, unaambukizwa, unaanza kutaka msaada wa watu. Ugonjwa huu tayari umeandikwa ukutani, kila mwenye akili na aone. Kwa hiyo tunahitaji elimu ya umma ya watu kujua kwamba wao ndo the first line of defense. Stay home, you will be safe, wanasema wazungu. Ndio salamu za sasa hivi. Naomba kila tukisalimiana tuambiane, stay home, you will be safe. Hiyo ndio hoja ya kwanza ya msingi. Sasa wewe ukiamua unajipeleka, unajienda kwenye mikusanyiko kwa sababu unamjua Mungu sana, kwa sababu unapenda sana kwenda sokoni, saa nyingine unapenda kwenda kuzurura. Sio kila mtu anatoka nyumbani kwake anaenda kutafuta chakula. Kweli kuna watu wanakwenda nje kutafuta uwezeshwaji wa familia, lakini kuna wengine wanataka tu kwenda vijiweni, maisha ya kawaida, wakacheze au waende kwenye kumbi za starehe. Kama wewe unataka kuona kwamba you are the first line of defense, huwezi ukaenda kwenye kumbi za starehe. Lazima utoke kwenye kumbi za starehe. Tusisubiri serikali tuambie tusiende kwenye mabaa. Tuache kwenda kwenye mabaa. Stay home and be safe. Jambo la pili, kwa wanaohisi kuathirika wakati bado wanatafuta suluhisho la kitabibu, wachukue tahadhari za mapema kuwalinda wenzao. Unapohisi you are not feeling well, ionee huruma familia yako, waonee huruma wafanyakazi wenzako, waonee huruma Watanzania wenzako. Toa taarifa za mapema na ujitenge na wenzako mapema. Kwa hiyo wajibu wa pili baada ya wajibu wa mtu mmoja mmoja ni wajibu wa familia. Familia iwe responsible kuhakikisha members katika kaya yake hawaathiri majirani na hawaathiriani wenyewe kwa wenyewe ndani ya nyumba. Kila kiongozi wa kaya awe mstari wa mbele kuhakikisha kaya yake inachukua tahadhari makini kadiri iwezekanavyo. Ndugu zangu wa Tanzania, wataalamu wetu wa afya wa ndani na nje wameeleza mengi, tuendelee kuwasikiliza. Na waombea Watanzania wote uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Nawatakia wenzangu Waislamu kwa mara nyingine tena mfungo mwema wa Ramadhani, Ramadhani Karim. Na wale wote ambao wamekumbwa na misiba mbalimbali ya kikorona na hata isiyo ya kikorona, Mungu akawape subira, akatuvushe tuliobaki salama, na tuendelee kusaidiana kwa kadiri iwezekanavyo. Wale viongozi watakaotaka kunisikiliza wamenisikiliza, watakaotaka kunibeza watabeza. Nimezungumza na chama changu kwa niaba ya chama changu, kwa nia njema sana kwa taifa langu, kwa nia njema sana kwa serikali yetu, ili kila mmoja akawe salama na Mungu Asimame baada ya sisi kuwa tumejielekeza mwenyewe katika kufuata matumizi ya akili alizotupatia. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza.